Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Nasema hivi, yeyote aliyefungwa kwa kujua kutokujua, nguvu ya Mungu inashuka kwa ajili ya kukufungua kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I restore your ways of blessing.
Narejesha njia zako za baraka, narejesha baraka zako.
Your blessings are restored.
Nasema narejesha kwa jina la Yesu.
It's restoring in Jesus' name.
Kila uonevu uondoke kwako, mikosi na balaa iondoke kwako kwa jina la Yesu.
Every oppression to leave you this moment. In Jesus' name, I restore your position.
Narejesha cheo chako, narejesha utu wako, narejesha afya yako kwa jina la Yesu.
I restore your personality. I restore your health. In Jesus' name.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Na leo somo kuu tutajifunza mizimu. Mizimu ni kitu gani na ni kwa nini mizimu ilitoka wapi? Kazi yake ni nini? Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Inatajwa miungu. Miungu ni mizimu kwa lugha nyingine. Waingereza wanasema idols. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Shika neno hili sana. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao. Nami na warehemu, mstari wa 6, maelfu maelfu wanipendao na kuzishika sheria zangu. Sema amina. Hapa tutaangalia mizimu ni nini na mizimu imetoka wapi. Mizimu ni roho ambazo mwanzo ziliweza kutambuliwa kama malaika, na asili ya mizimu, chanzo cha mizimu ni shetani mwenyewe. Mizimu inaletago maskini. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6 na ule mstari unaweza ukasoma wa kwanza alafu tutaruka. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mstari wa pili anasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli wakajifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Sasa ukiendelea sema basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midiani wakakwea, wa Amaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Angalia magrupu yote matatu, si sawa ya? Wakapanga marago juu yao kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa hiyo kwa ufupi hapa umaskini ukawajaa Israeli. Tunaenda sawa? Lakini chanzo walimkosea Mungu. Tutakuja kujua walimkosea kwa njia gani. Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo. Jamani, riziki ziwazo. So, maana yake hakuna chochote, wakafilisika. Baadaye utakuja kujua walifilisiwa na nini. Anasema kwa maana walikwea na ng'ombe zao hao maadui na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Israeli akatwezwa sana kwa sababu ya Wamidian. Nao wana wa Israeli wakafanyaje? Sema kwa sauti. Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakafika mahali, maana wanapigwa, wanauawa, wamekuwa maskini, wakipanda mazao yao, watu wanakuja wanaingia, wakitaka kupigana nao wanawaua. Na Agano la Kale lilikuwa wanauawa kibinadamu. Tunaenda sawa? Lakini wakaona hili jambo ni gumu, wacha tufanyeje? Tumlilie nani? Wakaingia toba, wanamlilia Mungu. Manake Mungu uko wapi? Tumekosa. Na maneno hayo unakuja kuyanukuu Gideon anamwambia malaika wa Bwana, anamwambia unaniambia mimi ni shujaa, yako wapi matendo ya Mungu tuliambiwa zamani alipotutoa Misri, baba zetu walituhadithia, yako wapi leo sisi napepeta ngano na kuficha, yako wapi? Kwa hiyo wakawa maskini. Nini kilichowafanya maskini? Sasa Mungu anataka kutoa siri. Wakaingia kulia, wakamlilia nani Waisraeli? Wakamlilia Bwana. Walipomlilia Bwana, angalia Mungu alifanya nini? Mungu alifanya nini? Mungu analetagwa na toba, na kisha toba ina matunda. Toba huleta matunda. Asikia nafahamu. Haya, mstari wa 7, twende tuone nafasi ya Mungu na nini kilichosababisha hao watu kukamatwa. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akatuma nabii, mstari wa 8, akatuma nabii aende kati ya hao wana wa Israeli. Naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Mungu anaeleza kupitia kinywa cha nabii, si sawa eh? Nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Israeli ilikuwa sio nchi yao. Mungu mwenyewe alifanya ubabe akawapa hiyo nchi. Unaona eh? Sasa anawaelezea historia. Haya, kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi kati ya nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Ndio maana na Mungu akawaacha. Kutoka hapo ile miungu, ile mizimu ikawakamata. Wao walifikiri ni kitu cha kawaida. Ukisoma hata kitabu cha Hesabu sura 25, waliwaalika kwenye karamu zao, kwenye sadaka zao, waliowachinjia miungu mingine. Ukisoma Hesabu 25 utakuta maneno yanayosema wana wa Israeli wakaalikwa na hawa wana wa mashariki wa Amori hawa, wakawaalika sadakani, wakaambia yewe ni jirani yangu, sio nisindikize. Wakaenda kuwachinjia miungu yao, wakala vyakula vyao. Biblia inasema Israeli akajiunganisha na Beli-Peori, maana yake akajiunganisha na mizimu. Unanielewa kitu nasema? Anaweza akachinja baba yako sadaka kamwaga, amekuunganisha na wewe kwa sababu ni uzao kibinadamu. Kwa hiyo kilichofanya wana wa Israeli wasiwe na riziki ziwazo zote, kilichowakosanisha ni nini? Ni mizimu. Sema miungu. Na Mungu alifunua jambo hilo, ilikuwa ni siri. Shetani atakage afunuliwe, ilikuwa ni siri. Lakini toba, walipomlilia Mungu miaka 7 wanapita pagumu, wakaamua kumlilia Mungu. Ndipo Mungu anakuja anawaambia tatizo ni nini? Ninyi mlisujudia miungu. Ndio maana tulianza kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anaambia ile nchi ninayowapeleka msisujudie miungu. Wangapi wananielewa kitu nasema? Kwa hiyo miungu ama mizimu inaletaga umaskini. Kwa hiyo hata kama una maono yako, mizimu inakuzuia. Hebu sema mizimu inazuia. Ngoja nikwambie, ndio maana unakuta kuna watu walikuwa wanafanya biashara, na wewe unaweza ukawa shahidi wa mtu mmoja au wawili au watatu, watu ambao walikuwa wana uwezo, wanafanya biashara, wanapata pesa, lakini baada ya muda ni kama mambo yamebadilika. Walikuwa wafanya biashara wakubwa, walipofika kiwango fulani, kwa sababu ya ile mizimu, viwango vyao vya baraka vikashuka. Hata akitafuta mtaji mwingine utafikiri zuzu, kama vile ilikuwa hajui biashara. Anasema bwana, kuna mvua ya vuli. Mwaka jana kina fulani walilima eka 50 wakapata, wakapanda daraja. Na yeye akaenda kuchukua pesa benki Milioni 50, milioni 100 anazimwaga pale shambani. Wa! Kwa kuwa wewe mizimu inakufuatilia, ukimwaga tu pap, mvua haitanyesha na wengine watakosea kwa sababu yako. Mizimu haitaki ufike mahali ambao utakuwa tishio. Biblia inasema utafika mpaka hapa, lakini hautafanyaje? Hautapita. La mstari wa 17 anasema umefunuliwa malango ya mauti wewe, kinachouaga. Ama umeyaona malango ya kuzimu. Hasemi umeyaona malango ya mbinguni. Kwani amengeshindwa kusema huyaoni malango ya mbinguni? Ama umefunuliwa malango ya baraka. Hapa Mungu anataka kukukomboa si wewe tu, na kizazi chako. Mungu anapokutenga na mizimu, my friend, sikiliza. Akikutenga na mizimu, tutasoma Biblia. Akikutenga na mizimu ndio forever maisha yanaanza moja. Kama unavyosikiaga Biblia inavyoanzaga, haijalishi una miaka 50, miaka 60, miaka 70. Ukishaokoka, watumishi wa Mungu wako hapa, ukikuongoza sala ya toba, ukakubali, Roho wa Mungu akaingia ndani yako, na mbinguni wakasema jina lako limeandikwa na tayari umesamewa dhambi zako. Cha kwanza unapewa peace, unapewa amani. Amani yangu na waachie, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Unajisikia kabisa nimesamewa dhambi. Sikiliza, kinachofuata kutoka hapo, Biblia inaniambia kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2, anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Sasa haijalishi ulikuwa na miaka 100, miaka ngapi, ukishaokoka Mungu anakuambia umezaliwa sasa, ni kiumbe kipya. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho unaanza maisha moja. Unaanza maisha moja. Na nini nataka nikwambie, ukifunguliwa na mizimu kwa utaratibu Mungu anaotaka, unaanza maisha moja na kizazi chako. Na shetani anachukia sana. Kwa nakuta mtu ni mfanyabiashara, ghafla amefika mahali ana mtaji wake labda milioni 500, milioni 200, anafanya biashara, ameanza kwenda China, anakwenda nje ya nchi, anakwenda wapi, na anaanza kuonekana na wafanyabiashara wengine. Ghafla nakwambia ise, ni kama kitu fulani kinamtokea, upepo unavuma, ghafla huyo mtu anaanza, baada ya muda anazuiwa hiki, baada ya muda wenzake kwa sababu wanampenda na wanajua mchacharikaji, anamwambia bwana, sasa nini? Asema asi, sijui nime lost hela nyingi hapa. Shilingi ngapi? Asema ni kama 500,000, 700,000 nimepoteza. Ambia, wewe chukua milioni hizi hapa. Kwa sababu wanamfahamu, utarudisha mangi, chukua. Wanampa milioni, wengine milioni 2. Anaenda kuwekeza, anaambia asante. Baada ya muda unakuta anaibiwa. Baada ya muda anatapeliwa. Mpaka baadaye wenzake wanasema, huyu jamaa huyu. Huyu saa nyingine labda anatuchora, huyu ana shughuli zingine. Wenzako wanaanza kukukataa. Mizimu inakutenganisha na watu wazuri. Mizimu inakutenganisha na baraka. Hata kama umeokoka my friend, roho yako haiwezi kuguswa, lakini maisha yako ya kibinadamu mzee utayahangaika. Ni kama mafuriko, unazuia hapa yanatoboa hapa, unazuia hapa yanatoboa hapa. Unanielewa? Yesu aliposema hakuna laana walio ndani ya Yesu Kristo, maana yake nini? Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao. Kwa hiyo unaweza kumpokea Yesu bado unaumwa. Yesu anasema ngoja wewe, nataka nikufundishe ufike hapo, alafu neema yangu ikiingia ndani yako ndipo niachilie uponyaji ambao utadumu ndani yako. Lakini hapa Yesu ni Bwana na Mwokozi, lakini unaumwa na unang'ang'ana kwenda kanisa. Baba asante, ninaamini utaniponya. Na ukija kanisani anakupa neno la matumaini. Ukitaka kukata tamaa anakutokea kwenye ndoto. Unaendelea kusonga kwa imani, lakini wewe ni mgonjwa, wewe una shida. Yesu anakuambia twende taratibu, utafika mahali nitakuponya. Unajifunza sheria yake. Ndio maana aliwaambia nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, yeye aaminiye na kubatizwa ataokoka, na kuwafundisha yote ninayowaamuru. Kwa hiyo unapata mafundisho. Baada ya muda mchache unasikia siku hiyo Mungu anamwambia watumishi wake, ombeni sasa, Mungu yuko mahali hapa, ombeni leo nitaponya watu. Unaona ghafla watu wanaanza kuponywa. Mtu yule ambaye amekaa miaka 3 4 hajaponywa, saa hiyo anasema Yesu ameniponya. Anaposema ameniponya, amefunguliwa.
Anakuja kutoa na ushuhuda, nini kimetokea? Saa hiyo huyo mtu anasema, sasa Bwana, hakuna laana walio ndani ya Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Lakini wanampokea tu Yesu pap, hajaanza kukufanya upya siku kwa siku. Biblia inasema tunafanywa upya siku kwa siku. Wewe bado ndio unaanza kutengenezwa, unasema hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu. Wewe unasumbuliwa na mizimu, unasumbuliwa na dini. Nataka nikwambie, na bado ni maskini. Sikiliza, sikiliza neno litokalo kwa Mungu ili akufungue uwe mchemchemi isiyoweza kukauka pamoja na kizazi chako. Sema amina. Usibugizwe maandiko wakati Mungu hajakupa andiko. Usimezeshwe maandiko ya theolojia wakati Mungu hajakuletea hilo andiko. Hata watumishi, mimi nasema watumishi kwa sababu hata mimi ni mtumishi, wanaweza wakaanza huduma wakafika kiwango kizuri sana. Na kila mtumishi muulize, ana ndoto, ana maono, ana miko Mungu alipokuwa anamwita na kumwandaa. Tunaenda sawa? Lakini nafika mahali ghafla anaona kanisa linatawanyika. Yaani natawanyika mikononi hivi unaliona. Utajaribu hata kuwabembeleza na kuwafuata manyumbani kwao, ndio wanakukataa kabisa. Kama mtumishi mwenyewe ana mizimu na wale nao hawajafunguliwa mizimu, mtaenda na hilo kanisa, mtafika hapa lugha zitachafuka. Zitachafuka. Ndio maana unakuta baadhi ya watumishi, utamjuaje ana mizimu? Akisimama kanisani hata kwenye madhabahu ataongea maneno mawili matatu, baada ni mkali kama pilipili kichaa. Utajua na mizimu, mizimu inamkosesha. Makanisa mengi ya kiroho yamezuiliwa na mizimu. Mengi ya kiroho hayastawi, na yakistawi anasema mtafika mpaka hapa. Utaona watumishi wanaungana, wamekaa vizuri, baada ya muda wanafarakana. Saa ingine hata wachungaji unaona wanainukiwa tu na kondoo, wanachukiwa tu, ghafla wanasingiziwa mabaya tu, ndio wanapata nafasi ya watu kuondoka. Mizimu inasema utafika mpaka hapa. Wewe twende tu, wewe hubiri tu, wewe pigana vita tu, njoo hapa. Kama hujafunguliwa hapo. Mtu mwenye mizimu akifungua mtu mwenye mizimu mingine, mizimu yake inazidi kukasirika. Hivyo baada ya muda anafungwa zaidi. Jinsi ya kujitenga na mizimu. Sema jinsi ya kujitenga na mizimu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 pale tulipomsoma Gideon. Tuanzie na ule mstari wa 20. Mstari wa 25 anasema, ikawa usiku huo huo, usiku huo huo Bwana akamwambia, huyo anamwambia Gideon, si ndio? Mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Sio wewe Gideon, alionayo baba yako, ukaikate Ashera ilionayo karibu nayo, ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Yesu ni ngome hii, si ndio? Kwa taratibu zake, kwa taratibu zake. Ukamtoe ng'ombe yule wa pili, ukamtoe awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na zile Ashera ulioikata. Sasa tunataka kuangalia Gideon alitii. Angalia mstari wa 21. Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kutenda hayo wakati wa mchana, bali alitenda hayo wapi? Usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama madhabahu ya Baali imebomolewa, na ile Ashera aliyokuwa nayo karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili alitolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Unaona eh? Huu ni uongozi wa nani? Wa Mungu, namna kutoka kwenye mizimu, namna kujitoa na mizimu, kuondokana na ule uhalali. Cha kwanza ni lazima utubu, uingie kwenye toba. Sio kwamba unatenda dhambi wewe unaingia kwenye toba kwa ajili yako mwenyewe na kizazi ulikotoka. Hata kama babu zako, bibi zetu walilala kwenye makaburi, hao ndio waliofunguaga mlango wa kumwabudu shetani. Hata ufungaje, ni lazima uingie toba ya siku 2.
Ukishaingia toba ya siku mbili ni kutubu kwa kumaanisha, maana unapigania uhai wa maisha yako na kizazi chako. Unanielewa kitu nasema? Na kumwambia Mungu, natubu kwa sababu ni kweli wazazi wangu, iwe ni kizazi cha kwanza iwe cha pili, walimwabudu shetani bila wao kujua madhara yake. Na kwa sababu Kristo haukuwepo, na hata Kristo alipokuja wengi hawakujua Kristo. Mimi mjukuu labda kitukuu au kilembwe ndio nimeujua Kristo maana yake nini, Kristo maana yake nini, wokovu maana yake nini. Sasa Baba, mimi natubu, naomba utusamee, hata kama wako makaburini walitenda dhambi, Bwana tusamee sisi watoto wako. Maana yake ukishaingia kwenye maombi ya siku mbili unamlilia Mungu, ndipo Mungu atashuka, atakwambia, iwe kwa ndoto iwe kwa sauti, atasema na wewe. Anaweza akakujumulishia labda ng'ombe moja, ng'ombe wawili, ama mbuzi moja, wawili au watatu, alafu akakupa na thamani ukaelewa. Hata kama mtu hataki, naambia mimi nimeelewa, maana nimejua. Ndipo baada ya kufanya maombi na Mungu kukuongoza sadaka ya kutoa, ndipo utatoka ulikotoka, my friend, uje uvunjiwe hiyo madhabahu hapa. Ndipo utaona makanisa, Mungu alikuwa ananiambia, ndipo utaona makanisa ya kiroho yakichanua, huduma za watumishi zikipanuka, maana mizimu haina mashtaka tena juu yao. Ndipo utaona watumishi wakifundisha kwa ufunuo wa ajabu. Yuko wapi Elizabeth Nguma? Kuna kitu Mungu anasema na mimi. Na pia Esther Mushi, kuja hapa, pastor, kuja. Sasa unisikilize kwa makini. Kuna kitu Mungu anafanya cha kiroho ambacho kinaweka saini ambayo kila mtu kama amepitia hapo. Ndio maana nimemuita mtumishi wa Mungu hapa na nimemuita na mshirika ambaye pia ni mtumishi wa Mungu Shemasi. Sasa nisikilize, Mungu ananiambia niseme juu ya watu hao. Njoo mami. Si mnawaona? Hawa ni watumishi wa Mungu, wanalea roho za watu. Huyu hapa. Na Mungu amemuita kabisa. Kabisa. Na ni mwombaji sana. Na pia ndani yake ana huduma ya unabii sana. Sasa nisikilize. Nisikilize tu. Unapoomba unakabiliana na mbingu, na Mungu akianza kujifunua kwako, unaweza ukaenda wiki moja ukiwa na flow vizuri. Hata ukisimama unajua unaongea nini na Mungu anakutumia. Lakini unapokwenda wiki ya pili ni kama ile anga limefunga.
Ni kweli mchunga baba.
Linafunga kabisa, kama vile mtoto aliyeokoka anafundishwa A A E O.
Ni kweli baba.
Lakini ulijua kwa sababu gani? Ni mizimu. Umeelewa? Mizimu, kwa sababu anasema ana uhalali kwenye anga, amezaliwa ni mtoto wa huku, anga hili ni la kwetu, vizazi vyao walitutumikia. Yeye ni nani? Ni neema ya Mungu hawajakuua ile mizimu kwa sababu ya kumpenda Yesu. Lakini umekutana na upinzani mkali, alafu wakapukutisha uchumi wako namna hiyo.
Kweli baba yangu.
Ni moja. Njoo. Mama huyu unavyomuona, Mungu ananiambia kama nilivyosema kwa watumishi, ndio watumishi wengi wamefungwa baraka zao namna hiyo na mizimu. Kama ni mtumishi nao wamefungwa. Sasa naposema watumishi, sio mpaka yule ambaye sasa ana kanisa. Kuna watumishi ambao Mungu amewaita. Kwa hiyo nakuta huyu mama mtumishi wa Mungu, Mungu aliweka huduma ya walimu na uinjilisti na unabii, lakini imezuiliwa na mizimu. Alafu ishara yake pesa haoni kabisa, haoni. Huyu ni mfanyabiashara, hata kama ni mtakatifu na pia anamtumikia Mungu, ni mfanyabiashara. Mungu ananiambia ungekuwa milionea, lakini napoona pesa zako zimegeuzwa na mizimu, ni kama makaratasi ambayo hayana faida.
Ni kweli.
Kama hayana faida. Yaani kuliko upate pesa ya halali, labda uhangaike hivi kama utapata njia fulani. Ungekuwa milionea. Wamekuzuia, wanasema huyu ni mtoto wetu. Wewe unawakataa, wanasema sawa. Kwenye roho yako hawakuwezi kukua kwa sababu unaye Kristo, lakini kwenye mwili wameshika paka kizazi chako.
Wanakuzuilia, wasema huyu atoke, huyu ndio anataka kuwa shujaa kwenye familia hii, anataka kutoka. Sasa anaposema hivi, Mungu anataka iwe ni watumishi, iwe ni wafanyabiashara, iwe watu walionyang'anywa fedha. Mungu anataka kufanya sign, ishara. Anakufungua fedha zako. Unanielewa kinasema? Watumishi wameonekana kama hawana Mungu, na wakati wanakesha, wanaomba na wanapewa ujumbe, lakini hawasogei. Sikiliza, wanapofunguliwa hawa, sikiliza, unapofunguliwa haijalishi ni wewe mchungaji uko hapa, anga lako lilifungwa, watoto wako walifungwa, uchumi wako ulifungwa, unatumika kwa shida. Ndivyo ambavyo unabii unakwenda kurudi kwako, huduma inaenda kurudi kwako, fedha zinaenda kurudi kwako, watoto wako hawatakugeuka katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Come on! Come on! Angalia. Come on!
Mizimu yetu haiwezi, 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 huwezi, huwezi kutufungua.
Look there. Tazama, wewe tazama. Tazama.
Tumeshateka kila kitu, pesa tunazo sisi, mali zake nyingi tunazo sisi, watoto wake tunao sisi, huwezi.
Angalia. Sasa sikiliza na huyu mtumishi. Angalia. Angalia. Wewe nani?
Unamfungua wewe nani?
Eh?
Unamfungua wewe nani?
Mimi nakuuliza wewe nani? Wewe uliyejifunua wewe nani?
Mimi ni mzimu wa babu yangu.
Wewe ni mzimu wa babake. Angalia, ni mtumishi wa Mungu. Mungu amemuita, amemtenga. Sikiliza, watumishi ambao wanajihesabia haki wamezuiliwa mafanikio yao kwa sababu ya mizimu. Unafunguliwa na wewe sasa. Anapofunguliwa huyu, inafunguliwa huduma yako. Anapofunguliwa huyu, unafunguliwa fedha yako. Anapofunguliwa huyu, unafunguliwa unabii. Anapofunguliwa huyu, unafunguliwa njia zako. Anapofunguliwa, tazama sasa. Wewe tazama. Come out. Ndipo utajua Yesu amefufuka, yu hai. Bwana aliniambia kwa siku tatu, kanisa la Kristo limefanywa maskini kwa njia gani? Angalia hivi vitu. Kuna watumishi wamejitia moyo muda mrefu, wanaona kama wanaweza, ndio wanadidimia, wanaweza, wanadidimia. Baba, wafungue vipawa vyao, ondoa hiyo mizimu. Nasema hiyo mizimu iondoke. Na yule anayenifuatilia, hata kama uko mahali gani, unafunguliwa. Haijalishi ni askofu, haijalishi ni padri, haijalishi ni mchungaji, haijalishi una vipawa, haijalishi ni nabii. Jina come out.
Hapana.
Eh?
Hapana.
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 Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini?
Ametoka wapi kwenye anga letu?
Eh?
Kwanza ni mtoto wetu huyu.
Sikiliza kitu nilichokuwa nasema.
Amezaliwa kwetu.
Sijui kama wanaelewa hii kanisa. Sikiliza, ndio maana wamesimama. Wanasema kwanza ni mtoto wetu. Sikiliza, lakini ni mtumishi wa Mungu na ni Mungu anajua ni mali yake. Angalia mizimu inavyofanya. Ni mtoto wenu.
Ni mtoto wetu.
Ehe.
Amezaliwa kwetu.
Ehe.
Alafu anakuja anajifanya anataka kuharibu. Hatukubali.
Mmemkamata kwa njia gani?
Tumemkamata.
Eh?
Tumekamata anga lake.
Eh? Anga.
Tumekamata anga.
Unaona?
Tumekamata anga.
Amekamata anga.
Tumekamata anga.
Ehe.
Huyu tukimwachia atatutesa sana.
Akiwacha mtawatesa.
Ana watu wengi nyuma yake, hatutaki.
Sasa leo namwachia. Na anavyoachiwa huo, na wewe mchungaji, na wewe mtumishi, mwinjilisti, unaachiliwa. Huduma ya unabii ilizuiliwa, huduma ya walimu ilizuiliwa, huduma ya kukusanya roho za watu ilizuiliwa kwa jina la Yesu. Come out. Kuna manabii wengi wanafunguliwa leo na mitume, na mitume waliozuiliwa nyota zao, waliozuiliwa na mizimu, wanafunguliwa leo, wanafunguliwa kwenye anga lako. Unafunguliwa wewe nabii, unafunguliwa wewe mtume, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Yes. Tazama tu, tazama hata wachungaji, tazama watumishi wa Mungu aliye hai. Mungu hajaita mwanadamu kwa hasara. Hakuna. Leo mizimu inaachilia na hakuna kisasi na hakuna kuwa mtu. Walijipanga hata waue mtu ili semina iahirishwe. Wameshindwa. Wamekutana na mkono wa Yesu aliye hai, aliye Fufuka, mauti ondoka, achilia uchumi wa watu hawa, achilia fedha zao, mizimu, achilia watu hawa.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.